Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kipindi inaelekea katika swala zima la usajili, klabu ya Simba mpaka hivi sasa wameweza kuwasajili takriban ya mchezaji mmoja Leandre Onana pamoja na benchi la ufundi. Mwanachama wa klabu ya Simba Nyami Simba ameweza kufunguka na kuhusiana na kutoa maoni yake kwa hili jambo ambalo linaloendelea kwa hivi sasa, ama klabu ya Simba kuweza kusajili kwa baadhi ya viongozi wao na baadhi ya wachezaji. Nyami Simba kwenye kurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza mengi sana baada ya taarifa hizi ambazo zinazoendelea, baadhi ya viongozi wa Simba kuwasajili wachezaji na kuwasajili baadhi ya benchi la ufundi. Kwa Nyami Simba yeye ametoa tahadhari kubwa kweli kweli kuelekea kwa msimu unaofuata, msimu wa 2023 2024. Yapi hayo Nyami Simba ameweza kuyazungumza? Nyami Simba amesema kwamba kwa usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Leandre Willy Onana, kiukweli hapa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye asikuwa na shaka, ni mchezaji ambaye anapambana kwa kadri muda unaozidi kuongezeka akiwa ndani ya uwanja, anakupa kile kitu ambacho wewe unachoweza kukihitaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini hata ukiangalia uwezo wa Onana ni mzuri sana pale ambapo unapomkabidhi mpira na pale ambapo anapokuwa amekosa mpira, ana uwezo wa kufata na kuweza kukaba, na isitoshe ana mbio, anaweza akampunguza mtu mmoja mmoja, na vile vile anaweza akapiga miguu yote, sio tu mguu wa kulia bali hata mguu wa kushoto. Kwa nina imani kwamba Simba hapa wameweza kumsajili kiungo mshambuliaji hata sisi binafsi tuliokuwa tunaweza kumuhitaji. Lakini Onana tu sio tu anakaa nyuma ya striker, hata ukimweka pale forward anakuwa anakupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Lakini Nyami Simba akiendelea na kusema kwamba kwa usajili huu Simba sina cha kuwadai. Nina imani hapa sasa tungoje na tusubiri aende kutudhihirishia Leandre Willy Onana pale ambapo zile sifa ambazo watu walizokuwa wakimsifia na kule ambapo alipokuwa ametoka kule nchini Rwanda, basi tuna imani sisi hapa Tanzania aje kutupa kile kitu ambacho sisi tulichokuwa tunakihitaji. Naiona Simba ya msimu unaofuata itakuwa bora zaidi ukiangalia kwa Jean Othos Baleke pamoja na Willy Leandre Onana pale mbele. Nina imani kwamba kutakuwa na muunganiko mzuri sana. Uweza ukamtumia Saido Ntibazonkiza anatokea pembeni, Chama anasubiri, au uweza ukasema kwamba unaanza na Chama anatokea pembeni, Onana anakuwa nyuma ya mshambuliaji, alafu Baleke anakuwa pale kati. Kwa usajili huu Simba mimi sina cha kuwadai, lakini Nyami Simba pia ameweza kuweka tahadhari kwa viongozi ambao waliweza kuwasajili siku hii ya leo. Kiongozi gani huyo? Kuanzia asubuhi Simba waliweza kumsajili, waliweza kutangaza kwamba wamemsajili Daniel Cadena ambaye huyu ni golikipa, ni kocha wa magolikipa, kwamba hata msimu uliokuwa umepita, msimu wa 2023, 2022, 2023, klabu ya Simba tumeweza kupoteza mataji yote ambayo tuliweza kuchukua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anauomba uongozi wa Simba hawa ambao walioweza kuweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la kusajili msimu huu, basi ana imani kwamba wawe wazuri na waende kwenda kufanya kile kitu ambacho wao wanachoenda kwenda kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hakuwa na wasiwasi kuhusiana na usajili wa Daniel Cadena ambaye huyu ni kocha wa magolikipa. Kocha huyu kumbuka kwamba alishawahi kwenda kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba pale Chamazi, lakini baada ya hapo sasa wakamfukuza na baadaye akaja kwenye klabu ya Simba. Huyo ndio Nyamisimba ameweza kuyazungumza hayo baada ya sajili hizi ambazo zinazoendelea kwa hivi sasa. Lakini Nyamisimba akimaliza na kusema kwamba tunahitaji kiungo mkabaji, ukiachana na Sadio Kanouté tunahitaji na kiungo mkabaji. Huenda ikawa leo Sadio Kanouté atapata majeraha, lakini hatuna tena mwingine wa kuweza kwenda kukaba ile nafasi pale. Tuna imani kuna Mzamiru Yassin, na imani kwamba Mzamiru Yassin atakuwa peke yake, haitotosha peke yake. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunahitaji kiungo mkabaji mwingine ambaye yeye aje kusaidiana pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Nyamisimba amesema kwamba nasikia kuna tetesi za chini ya kapeti kuhusiana na Fabrice Ngoma. Kama tukimpata Fabrice Ngoma, nina imani kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akatupa kile kitu ambacho sisi tunachokihitaji wana Simba. Nyamisimba pia nikamuuliza swali moja kuhusiana na uzinduzi wa jezi za club ya Dar es Salaam Young African. Yeye Nyamisimba akisema kwamba kiukweli jezi za Yanga nimeziona, lakini jezi za Yanga ni jezi ambazo ni za kawaida sana tu. Tumekuwa surprise kuziona jezi za aina ile. Msimu miwili iliyopita Yanga wameweza kutengeneza jezi nzuri, lakini tulitegemea na msimu huu wa tatu kwa Sheria Ngowi huenda akaja na kitu kingine ambacho kingekuwa surprise sana kwetu sisi, lakini kitu ambacho alichokuja nacho Ngoi kwa hivi sasa na imani kwamba imekuwa surprise tofauti na vile ambavyo sisi tulivyokuwa tukitegemea pale ambapo misimu miwili ilivyokuwa imepita. Nina imani kwamba jezi za Simba ambazo siku za hivi karibuni zinaenda kutangazwa, nina imani kwamba zitakuwa bora zaidi kuliko hizi jezi za Yanga. Ametoa mfano jezi nyeusi. Jezi nyeusi ni nzuri, lakini pia amezitoa kasoro Nyamisimba kusema kwamba amedesign vizuri, hazina tofauti na zile ambazo zilizokuwa zimepita msimu uliopita, lakini tofauti ni moja tu, kuweka ile michilizi ya njano chini kabisa ya jezi, akitoa mfano na kusema kwamba ile sio jezi bali ni batiki. Huyo ndio Nyamisimba, kile ambacho alichokizungumza kwenye kurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Mpekuzi.com, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Unapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram. Unaweza kufollow huko, mwisho wa siku huko mambo yakaenda mubashara kabisa, ukapata kile kitu ambacho wewe unachokihitaji kwa namna moja ama nyingine. Lakini